Okay, na mtazamaji wa Busanji TV, Mungu kwanza, kama ambavyo basi unashuhudia sasa ni siku ya Jumapili, tumekwisha hitimisha ibada hapa katika kanisa hili la Sinendeti, na baadhi tu ya Wakristo naona sasa ambavyo wanaweza kutoka. Samani, tuko na mzee hapa. Samani, unaitwa nani?
Oh, asante. Naitwa Henry.
Umebarikiwaje sasa na ibada ya leo?
Barikiwa kabisa, hata ilinicheka katika moyo wangu na nikitembea najisikia mzuri.
Ndio. Ndio, neno moja ambalo wewe umebarikiwa kwenye ibada, unaweza kutuambia neno gani moja tu?
Nimesikia kwamba lazima Yesu akubebe kwa mkongo na akubebe kwa mkongo na utakuwa na imani katika jina la Yesu.
Ndio, Yesu akubebe. Ndio. Asante. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jesse.
Jesse, umebarikiwaje na ibada ya leo?
Leo imekuwa mzuri sana.
Pengine neno moja kwa watazamaji wa Busanji TV?
Kwa hiyo imebarikiwa naye sana. Kusema usijibebeshe mzigo mzito na Yesu wako.
Ndio, usijibebeshe mzigo mzito na Yesu ako. Na mtazamaji wa Busanji TV tunaendelea basi. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Silvia, umebarikiwaje na ibada ya leo sasa? Watazame kule watazamaji wa Busanji TV, umebarikiwaje?
Nimebarikiwa kabisa.
Okay. Asante sana mtazamaji, mambo mazuri. Sinendeti ni kati ya makanisa makubwa hapa nchini Kenya na linapatikana katika tauni moja ya Kitale tauni, ni magharibi basi mwa nchi hii ya Kenya, kama ambavyo unashuhudia watoto wadogo pia wapo katika kanisa hili, lakini pia na wamama. Tuko hapa na mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Evelyn Cheptoo Mnandi.
Wewe ni kabila gani? Mnandi. Kwa Bwana Yesu asifiwe, mnasemaje?
Ilosunot Jesu.
Losna Chincho. Hebu rudia.
Ilosunot Jesu.
Lonsna Chincho. Hiyo mtazamaji wa Busanji TV ni Bwana Yesu asifiwe. Lonsna Chincho. Umebarikiwaje sasa na ibada ya leo?
Nimebarikiwa sana. Kwanza kwa jinsi ulivyoweka,
Yes.
tukaangalia tukaona vile inakuwa
Vile inakuwa. Una miaka mingapi katika Ukristo sasa?
katika Ukristo. Nina miaka karibu
40. Ana miaka 40 katika Ukristo. Mtazamaji wa Busanji TV, hawa ni baadhi tu ya Wakristo kama ambavyo unashuhudia hapa ni wamama na pale ni youth wamekaa pale. Sasa hii inaitwa AIC Sinendeti.
Sinendet.
Tuko inaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Masud.
Emmanuel Masuru. Pengine hebu tuambie kwa nini iliitwa Sinendeti? Sinendeti ina maana gani?
Sinendet nadhani kuna mti maalum ambao huwa unatumika kwa sherehe ambao una maziwa.
Mti maalum. Tuko na wazee na wengine.
Na hiyo inanieleza zaidi.
Jambo jambo.
Ya mzee wewe unaitwa nani?
Naitwa Nyatich.
Nenti, una miaka mingapi unaishi katika eneo hili la Sinendeti?
Miaka mingi bwana.
Miaka mingi. Tuambie Sinendeti ina maana gani? Sinendeti, what is Sinendeti?
Ni unajua hii kuna kamimea ambayo yenye iko na chuna hivi iko na maziwa.
Waambie kuna watazamaji, Sinendeti ina maana gani?
Sasa inamaanisha hivi.
Pokea salamu hiyo.
Inamaanisha iko na maziwa.
Iko na maziwa. Asante mtazamaji, tuko na mzee wetu hapa mwingine.
Ndio huyu mzee.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen, amen. Kongoi dadi, karibu.
Ya, unaitwa nani?
Koske chako.
Chako Koske. Una miaka mingapi kanisani toka umeamini? Barikiwa.
Pachuni.
Asante sana. Basi Mungu akubariki sana.
Kongoi dadi. So karibu mara nyingine.
Wewe ni kabila gani?
Kongoi. Mimi ni Mkale, Mkalenjin.
Mkalai. Bwana Yesu asifiwe, mnasemaje?
Bwana wetu asifiwe. Ilosunot Kiptayat.
Losnyo kichoko.
Ilosunot Jehova Kiptayat.
Elasmo Jehova.
Kiptayat.
Kiputayanti.
Ndio, yani
Mtazamaji wa Busanji TV, hizi ni lugha mbalimbali hapa nchini Kenya.
kongoi. Kumbe
Tuko na mama mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Winnie Justus.
Winnie Justus. Okay, Winnie Justus, tuambie kwa nini umeamua kumwamini Yesu Kristo?
Mwamini Yesu Kristo kuna ushindi, alafu unapata pia ukombozi, unapata uzima wa milele.
Ndiyo. Unapata ukombozi, unapata uzima wa milele mtazamaji wa Busanji TV. Tunaendelea hapa. Wewe unaitwa nani? Watazamaji wa Busanji TV wanatamani kukuona. Yes.
Naitwa Susan.
Susan. Una muda gani sasa uko hapa kwa kanisa toka umemwamini Yesu Kristo?
Yeah.
Miaka mingapi?
20 na
20 na. Tuambie neno moja tu ambalo umefaidi ndani ya Yesu Kristo.
ni kuendelea kukua ndani ya Yesu, ananifanikisha kwa njia zangu zote.
Ndio. Unaimba kwaya? Mtazamaji amekaa kama kikwaya kwaya hivi, unaona sasa mambo yako vizuri sana.
Naimba kwa
Asante sana, ubarikiwe sana.
Amen, asante.
Asante sana. Naam, unaitwa nani?
Naitwa Judith Uhuru.
Judith Tuhuru.
Judith Uhuru.
Judith Tuhuru. Mtazamaji wa Busanji TV, ni majina hayo katika nchi hii ya Kenya. Tuambie umebarikiwaje sasa na uwepo wa ibada siku hii ya leo?
Barikiwa sana kuhusu mahubiri na neno ambayo imepita kwamba tubaki na Yesu.
Ndiyo.
Yesu anatupea tumaini katika siku zote za maisha yetu. Kwa hivyo ni kuwa na tumaini katika hali zote ambayo tunapitia, maana katika dunia hii mambo ni mengi, lakini tumaini tuko nayo through Jesus.
Through Jesus.
Kwa hivyo tunashukuru huyo ambaye ulikuwa act kama Yesu, huyo ndio mume wangu.
Thank you. Oh, wewe barikiwe sana.
Kwa hivyo nashukuru.
Umo na Yesu ndani ya familia.
Karibu. Amen. Amen.
Asante sana. Kuna mwalimu wa kwaya hii ya Sinendeti. Karibu sana mwalimu, unaitwa nani?
Amen.
Kwa jina naitwa Luchopa Filipo Daniel.
Ndio.
Yes.
Ya, unabarikiwaje sasa na kwaya hii? Tunaona imeimba vizuri kabisa.
Kwa kweli ni mkono wa Bwana, tunaona matendo yake ajabu jinsi akiwa anafanya. Kwao tunabarikiwa.
Na, tumesikia pia lakini kuna video shooting inafanyika lini?
Na nafikiri video shooting itakuwa mwezi wa 3 tarehe 18, 19.
Yes.
Itachukua siku 3.
Na wewe ndo unasimamia?
Nitakuwa mimi mwenyewe director.
Watazamaji wa Busanji TV wakitaka kutafuta pengine na ukafundishe na kwingine huko, hebu taja namba zako.
Namba zangu tunaanza na +254 704 41 63 87.
Okay.
Napatikana hata kwa WhatsApp pia ukitaka kunitafuta kwa namba hiyo napatikana.
Kuna mwingine hapa ananiuliza eti umeoa?
Nimeoa na watoto 7.
Oh, watoto Asante sana mtazamaji wa Busanji TV.
7.
Sinendeti ni mahala ambapo Yesu anahubiriwa na watu wanaendelea kushangilia uwepo wa Bwana kutoka hapa kanisa la AICT Sinendeti nchini Kenya, Kitale Town. Ulikuwa nami sasa katika matangazo yote kutoka hapa Sinendeti Busanji TV. Ni Jafeti Busanji, Jafeti wa Busanji TV. Mungu kwanza. Asante.